Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1, kipindi hewani kikiwa ni Kudzacha, ikiwa ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya kipindi Kudzacha. Na hii leo kwenye mduara wa Maliwaza tunazungumzia mada ya mbona wanaume kusaidika ni ngumu kuliko wanawake. Na mtazamaji, tunapoendelea na kipindi kama kawaida, waweza kutuma maoni yako kuhusiana na mada ya leo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, na tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na mduara wa Maliwaza. Na kama kawaida, niko na kikosi kizima kwenye studio tuweze kujadili mada ya leo, kuweza kuangalia mambo tofauti yanayohusiana na wanaume ambao inasemekana kuwa ni vigumu wao kupata msaada, ikiwa ni katika kazi ama katika familia. Na kama kawaida, wacha waweze kutoa mkuu wa Bi Maliwaza. Ujambo?
Sijambo, nashukuru Mungu ni mweza tuamsha salama salmin kutufikisha hapa kwenye kikao hichi cha mduara, tujuze wanaotutizama.
Aha, Abdalla Wamba alikupea tiketi ya ndege?
Ah, siwezi mpa, hajatoa sadaka.
Aliniambia
Ujambo Abdalla.
Aisee, nashukuru Mungu. Alipo fungu la 10 na sadaka basi nitampa. Maana mimi nimekadhibiwa rasmi na mjomba.
Aha.
US ndani naye.
lakini mjomba ukumwambia kwana utakwenda kule
Naenda.
Wapi?
Sisi.
Kwa yule babu, kwa ule mzee.
kwa ule mzee, kwa ule babu.
Ah, mzee Chuma. Ah, mzee Chuma naenda, lakini sitaki mjomba ajue, maana alinifanya nisiende. Sasa wewe umetoboa siri.
Aha.
Wewe unafanya tiketi wewe.
Mama ambiliki siri eh? Amemwaga mtama bana.
Makosa.
Rashid, ujambo?
Mimi si jambo, niko ngangari kinoma. Tuko tu hapo hapo kwenye shina sha.
Shida. Labda tutajaribu kutetea tuone kama tutarudi NHIF. Na moja kwa moja mtazamaji, tunaingia kwenye mada ya leo, na kama kawaida nianze na Bi Maliwaza. Inasemekana kuwa wanaume huwa hawatafuti usaidizi na hata ni vigumu wao kusaidiwa. Maoni yako ni gani?
Kila siku si unamsikia hapa Abdalla akisema wao ni ego.
Ego tu inafanya watake msaada.
Wanakuwa si wote wana, yani sisi wanawake tuna wivu, lakini unajua wivu wetu ni mzuri, tunauweka paruanja. Lakini sasa hawa jamaa ndio hawezi saidika, wana ubinafsi kwanza wao, vyao vitu vyote ni vyao, si vya nyumbani, vikombe, masufuria ni vyake. Atakwambia hapana, kuharibu haribu vitu ni vyangu. Wewe pia ni wake, watoto ni wake,
Mke ni wake.
mke ni wake, huwezi hata mrekebisha. Ukimrekebisha nakuuliza wewe wanirekebisha kama nani? Yaani mamangu hakutosha. Sasa unaona ni wagumu kuwasaidia kwa sababu lazima uwajuilie lifestyle yao, na ndio wanaporomosha ndoa sana, kwa sababu leo hii wao hawaoi ama hawatafuti mke ule ambaye unajua utaishi naye milele na milele. Kwa usaidizi wao vile hawataki, wanajitosa wenyewe kwenye mapango ya mashimo, kwa sababu leo hii wao hutizama uzuri tu. Wakikutana msichana mzuri, basi huyo ni mke, ametosha kuwa bibi. Na wajua uzuri si hoja. Mwanamke yoyote akijirembua akijitengeza ni mzuri. Kwa hivyo wao hawaangalii uzuri wa ndoa, hawaangalii uzuri wa kukosolewa. Hapa ukiingia utateleza, ah, bwana wanaambia nini wewe, wachana mimi bwana, mimi mwenyewe najijulia, ule ni kipusa, angalia miguu yake. Sasa wewe unaoa miguu, unaoa umbo lake, ama unataka ulete mtu mwenye kujua dini, mwenye kukubali atakuwa mke, mwenye mke sura si hoja, tabia na amejitolelea kuwa mke. Wao hawaangalii hiyo mendari yote ya kujilea, ya ndio wawe wanaume wa thamani wa kuchagua. Ndio ndoa tuzipunguze kila siku, ndoa za kuvunjika haraka haraka. Wao wanataka tu leo akikutana na Nancy, aha, unawasikiaga tu hapa watoto wangu, mjomba na kaka, Nancy kioo, Nancy hatuambii Nancy ni mzuri, ana tabia nzuri. Wao tu wao wanachoona ni kile kinachowavutia, na ambapo ukimrekebisha kama hivi apate mjomba na kwa mjomba waambiane, we bwana pale usiingie bwana, ule bwana ni mtu wa kuruka viwanja.
Sura tu.
Ah, wewe wanionea wivu bwana, kwa sababu anaona akikusikiliza umemkosoa ndio unamwelekeza kwenye mema. Anaona wewe unamwambia kwanza, mjomba, sikutaki hata salamu, mpe ule wangu, nampa mwezi huu, mwezi ujao tayari namleta ndani ya nyumba.
Sasa kumbe analeta vioja mahakamani.
Abdalla, umemsikia mama, mbona hamsaidiki na haswa kwenye masuala ya ndoa, wakati ambapo labda mnachagua wachumba hamwezi
Naam. Ah, tena sana.
Hata kazi.
Tuzungumzie kwanza wachumba, tutakuja mambo ya kazi baadaye.
Unajua hizi ni vitu za kiroho. Hauwezi pigana nazo.
Kwani zina pepo?
Hizi ni vitu za kiroho. Sasa najua chochote cha kiroho shetani lazima ingilie kati, haribu kazi ya Mungu.
Aha.
Unaona? Kwa hiyo mimi nakwambia hivi jinsi alivyosema mama kwamba sisi tunapenda ya kwamba sisi tunapenda kujiona sisi ni wafalme. Mungu ameumba mwanaume kumwakilisha Mungu. Unaona? Naye Mungu kumwangalia, Mungu ni mfalme, Mungu ni mwenye uwezo, Mungu ni mwenye kila kitu. Sasa sisi tukimwakilisha Mwenyezi Mungu, lazima tabia zake Mwenyezi Mungu tufuate, ndio nyinyi mjue kwamba mwanaume ni mfalme katika nyumba. Ikiwa wewe ukuje utambue ya kwamba mimi Abdallah ni mfalme, basi mimi nakupenda bila chochote kile. Mwanaume anachotaka ni mfalme. Wewe ushaona mwanamuziki wa kike akiimba kwamba mimi nakupenda mwanaume, utawaisikia? Wewe ushaona wanatafuta pesa, wana mapenzi.
Wapo wanaimba mapenzi.
Mimi nakwambia ukweli.
Na ndio nyinyi au mnataka
Sisi ndio tuna mapenzi. Maanake Mungu ameweka ya kwamba mwanaume penda mkeo.
chochote,
Sio chochote. Yaani chochote ambacho inaitwa mtoto wa kike wae penda. Mungu aliweka hivyo.
na
Nanyi mtu heshimu, yani muwe na heshima kwetu. Hiyo ndio Mungu aniweka. Hajaweka kwamba sisi nyinyi mtupende. Wewe kuja kuniambia nakupenda na kwa inasema kwamba alikutuma nani? Mungu amekutuma unitii.
Na sasa ndio mnaporomoka, kwa sababu unaacha mwenye kukupenda kwa dhati, kwa nia yake yote, unaporomoka kwa ule akupendi, anapenda pochi yako, waleti yako,
Kwa sababu ana sura nzuri labda.
Ndio hali.
anatafuta waleti yako peke yake.
Hiyo ndio hali yetu. Wewe ushaona jogoo kule nyumbani, jogoo inatembea na kuku moja? Hautawaiona. Jogoo katikati amezingirwa. Sasa ukiangalia hata katika wanyama ni hivyo. Kwa hiyo nyinyi mnataka kujaribu kutoa alichoweka Mwenyezi Mungu, nyinyi mweke zenyu, mvumilie na mtuombee. Ukiona kwamba jamani, mume wangu Mungu nampenda jamani, sitaki kuwa na mke mwenza, basi anza kuomba, jifunze kuomba.
Kwa hivyo msaada wenu tu ni kwa maombi
Maombi. Maana nimekuambia vizuri, shetani huingilia kati na kujaribu kutenga.
Na macho yenu mtafanyaje?
na macho. Tuwaombee pia macho.
Omba Mungu iwe
Uwe kipofu.
niko na wengine naona kwamba huyu ni mwanaume mwenzangu katika njia ya maombi nitabaki na wewe. Lakini sasa wewe ukija kutua kwamba huyu alinipenda, sisi hatupendi unaweza kusema kwamba tuna urembo. Sisi tunapenda mtu ambaye anaitwa msichana.
Warembo.
Bora ni msichana.
Bora ni msichana tunampenda.
Mi
Kwa nini unakataa?
Si msichana bora.
nimekataa.
Huyu mjomba alinialika kwa harusi nyingine, mtu amesoma hadi chuo kikuu, ana pesa zake na nini, tumeenda, lakini mtoto wa kike hajasoma. Lakini mtoto wa kike ukipata kwamba aolewe na mtu hajasoma, yeye amesoma na aolewe na mtu hajasoma, tabani. Mtoto wa kike ana pesa, aolewe na mtu ana pesa, tabani. Haiwezi wapi?
Hakuna tabani, kwa sababu ngoja, ukisema hivyo wale hawana pesa hawataoa Abdalla.
Kwa wanaume sisi ndio hatujali. Mwanaume ajali, hata unakula matembele kwa hiyo nyumba, mimi nitakuja naingia nyumba ni mbavu za umbwa, nitaingia nasema kwamba nimempenda huyu, tutaitoka sote.
Ataoa mtu yeyote.
Na ndio nyinyi mnaharibika, mnaonekana hamwezi saidika, kwa sababu mkileta sasa hao wenye kusoma sana ndani ya nyumba, mkabagua wale wajasoma. Umemleta kwa sababu ya masomo, hukumleta juu ni mke, hukumleta kuwa awe mama watoto wako. Unavomleta ndio wanatreat mpaka wazazi wenyu vibaya. Wakija unasikia mama, kabla hujakalia kitu, lete hiyo dum tupulize. Anakuja na jiga sana, anakuja kwa sababu ya masomo mengi. Hamchagui klasi ya kuwa bibi ni gani nitachukua, nitaambiwa na nani nisikie, nitaambua mamako akija, utaambua kaa huko mpaka ungoje mtoto wako aje.
Huo ni uwivu.
Wacha tuende kwa Rai Rashid. Umesikia nyinyi mnahitaji tu maombi.
Huo ni uwivu.
Na nadhani nichukulie mahali mjomba alipoachia. Kwanza kabisa waume tuko katika mazingira magumu sana. Mwenyezi Mungu atuonekanie.
Amen.
Amin.
Amen.
Mazingira gani ambayo sisi hatu?
Leo umesema jambo la maana mpaka tuwaombee, tumetia dua.
Unajua kuna ile dhana kwamba kiumbe mwanamume anaweza kujitoshelezea. Sasa kama kiumbe mwanamume anaweza kujitoshelezea, mbona asaidike? Lakini watu wanasahau huyu huyu mwanaume hana jiwe, ni moyo kama mioyo mingine yote.
Yes.
Lazima vile vile pia aangaliwe, asaidiwe. Leo hii Nancy, tuchukulie tu mfano hapa studio tulipo, mimi na Mambo na mjomba hapo, tukiwa na shida kusaidika hapa itakuwa ngumu sana, lakini wewe na Maliwaza hata sekunde haiishi mshasaidika.
Naam. Sisi ni viumbe dhaifu.
Sasa okay.
Usituweke klasi ya chini Nancy, sio dhaifu. Tunajua kunyenyekea na tunajua kuomba.
Sio, huyo alisema Mungu aliwaumba wao ni
Sahi Rashid
Strong.
Yes. Kwa hivyo sisi Mungu akatuumba.
Na ndio hawezi saidiwa. Wewe utatoka hapa, mtu pesa ni yake, utakwenda wewe bwana, nipe 100 hapo bwana, ndakupa. Kwani unaitwa nenda na nidhamu na utaratibu.
Utaenda polepole. Tunaambia Fadhili sina fare, ananipatia fare.
Hata ufiki kwa fea, kwanza unamjulia hali, unaona mudi wake uko vipi, ndio unamwambia kaka, naomba leo labda nilisahau kibeti changu ndani ya nyumba, naomba unisaidie hela.
Nisaidie 3,000.
Hata 10,000 utapata kwa haraka, lakini
Ni nadra sana, ni nadra sana. Ni nadra sana.
Sana.
We ataangalia. Kwa mfano, tumeenda kwenye sehemu za kustarehe. Mimi naweza kuwa na uwezo Nancy kukulewesha jinsi ninavyotaka. Lakini huyu mjomba anaweza mnunulia chupa moja tu. Kwa sababu gani?
sio binafsi.
Ni mwanamume.
Kwa sababu yani tunahisi kwamba sijui sisi ndio Central Bank of Kenya, tunahisi kwamba wanaume ndio kila kitu, lakini nadhani ni dhana ambayo tunafaa tuiondoe. Leo hii mimi nikifa Nancy, nikihitaji usaidizi nitasaidiwa haraka kuliko vile niko hai. Lakini wewe ni both chains. My friend Nancy, uko hai utasaidika, ukufa utasaidika.
Yeah.
Mbona mnatuonea hivi? Kwa sababu huu mkono nilionao Nancy ni kama huo wako, sema tu wako. Lakini
Kula vizuri.
Bi Maliwaza amesema kule vizuri.
Lakini mi ushindwa kwa nini fungu ambalo okay, mama umesema kuna ile heshima kunyenye mama, kuna waume tena rafiki zake umpigia magoti ambia sina, lakini ngoja ataja omba Nancy hizi kwanza za kukaa
Tembea za kutembea.
Vutiwa na sura.
sisi
Sasa mtavutia.
Kama vile Abdalla mulazo ni vile utalea mke wako, ni vile kama hapo umekuja vizuri sana kusema pia yeye ana moyo na anahitaji apendwe. Wewe unamleta mtoto wa kike kwa sababu umemwona mwingine, wamwekea tu, wamrundikia.
Lakini Bi Maliwaza, unajua wanaume hata wakinyenyekea bado huwa hawasaidiki.
Au, kwa sababu
Kwanza wakinyenyekea kama alivyosema Rashid, atakuja amuombe ndugu yake pesa, lakini bado hizo pesa hatapatiwa.
mdomo, mila na desturi zao.
Lakini si huyu ni ndugu yake ashaona huyu ana shida.
sometimes tualia saa tuwafanya facial expression zote, lakini bado hata mtusikii, bado hamtusaidii kabisa.
Hiyo hakuna, hakuna mjomba hapo, hakuna.
Lakini labda ni maumbile kama alivyosema Abdalla. Sisi tushajua nyinyi ni watu ambao mna nguvu, mna uwezo, mnaweza kujituma.
Hakuna maumbile.
Lakini machozi pia tunayo, twatoa. Mtu anayetoa machozi kumaanisha ni mnyonge, pia ni mdhaifu.
Lakini pia wanaume huwa hawataki kuonyesha kuwa ni wanyonge. Kwa hivyo ndio maana labda hawampati usaidizi.
Lakini circumstances zinafika Nancy, wakati sisi unajua wazi huyu anahitaji, lakini bado mtu ana find it very hard kukutusaidia.
Anakuwa na ugumu.
Tulikosa wapi? Na sisi ndio Adamu.
Ladha ya mazungumzo na utamaduni mumeuweka kando na mkaacha utamaduni wetu kama vile sasa tuusherekea kunyenyeka.
Mama unasema ladha na vile sisi tunagonga na sio mlango.
Lakini Bi Maliwaza, nikuulize, hata wakati labda katika familia utapata kuwa wakati ambapo kuna watoto wavulana na wasichana, wakati msichana labda ameolewa akafika kwenye ndoa yake akapata matatizo, kwa mara nyingi utapata kuwa familia hata inamkubali, inamrudisha, inamsaidia.
Hey, hey.
Lakini mwanaume wakati ambapo ndoa yake itaisha, mbona huwa hakumbatiwi kama wanawake?
Kwa sababu hawa ni watu wa kuspend ovyo ovyo. Yes.
Lakini pia amepata tu matatizo.
Toba. Yes, ndio wanajenga hayo matatizo. Leo hii Nancy akikuona yuko tayari, hata alikoenda kununua gari ataiacha akutimizie wewe. Unaona? Na ambapo wewe anakukimbilia hivyo kukununulia gari, hata hajakuelewa, hajui mila zenyu, hajaishi na wewe akajua na kwenda nafika wapi. Ndio unaona kama ile mada tulifanya juzi ya kuwa mjombo ukuwa ya skuli ya kusema watoto wa kiume wanawake, moja tulipata hapa jumbe ya kusomesha. Kwa nini tumsomeshe wanawake? Na ambapo wewe ukinichukua mimi kama Rashid, wewe ujanihengahenga ama ujanilea vizuri, unapo nisomesha nitakubwaga. Unaona? Na wao ndio wanasikitika, wanaume wanasema sisi tunasomesha wasichana na wanatutoroka kwa sababu wewe hukumjua huyu nitatumia hii pesa yangu, yuko tayari kuwa bibi.
Huyu atakuwa tayari kuwa mama watoto wangu. Wewe ulinogewa na uzuri, ukinogewa na uzuri basi unaanguka nayo.
Lakini Lakini pia wanaume pia labda ni waoga katika kutafuta msaada, si ndio Abdalla?
Mafunzo hapa hapa.
Hakuna uoga hapo.
Unaogopa kwamba pesa, anasema mimi
Wanatumia vifua.
Kuna dhana, kuna dhana.
Ehe.
Mimi wafanya nakumbuka mamangu mzazi, mama Jeni. Tukitembea na yeye nikajikua mguu. Najikua mguu, wajua zamani hamna cha dala, hamna cha viatu, ni mguu chuma.
Ni mguu chuma.
Mhm.
Kucha ikatoka, wacha nikae chini nalia.
Mm.
Pigwa ngoto, wewe mwanaume walia nini?
Aha.
Wewe mwanaume walia nini? Sasa unajua dhana kama hiyo kishaingia kwa roho ya mtoto wa kiume, anasema kwamba mimi mwanaume sifai kulia. Sasa tunakuwa na hiyo usimba ndani yetu.
Kwa hivyo inaanza na malezi.
Unaona? Tunakuwa na hiyo usimba ambapo zamani hata kama wewe ni mwanaume ni giza tororo, hatukuwa na stima zamani.
Mm.
Naam.
Kitu ipite, hata kama ni paka ipite, wewe pia uanze mbio utoroke. Ah, wewe sio mwanaume. Sasa unaona sasa tumekuwa tumelelewa katika hiyo hali, tukakuwa tukijua kwamba basi mwanaume hata nikikosa inafaa nisiende nikaombe huyu, nimwambie uchi
Wa siku hizi wanatoroka. Mm.
Usinyenyekee.
wangu.
Sitaki usaidizi.
Staki na kufa, yani nafa kifo cha punda.
Hata bibi yako.
Punda inakufa ikipiga mateke. Wacha nife.
Ama kifo cha mende.
Ah, cha mende labda.
Si cha mende.
Nimekubali.
Cha punda.
Hapa ni cha punda.
Cha punda. Piga mateke kama unaona hadi dakika za mwisho.
Usikia atakachama.
Sasa unaona hiyo ndio kitu iko kwa wanaume, hiyo awayo iko ndani yetu kama wanaume ya kwamba tusiwe ya watu wa kuombaomba.
Msisaidike.
Mwanaume hata ukienda kwa mkeo kwamba mnyumba anataka kufungwa, ndio maana kuna mara nyingi mwanaume akikosa pesa, mkeo akimuomba, ukiona amenyamaza, kama wewe ni mke mjanja, jua hana pesa.
Aseme tu hana pesa, mbona amenyamaza?
Ah, ya, toba.
Sasa
Nisema bibi nina pesa, mwanaume hafai kukosa.
mimi mke wako
Ulishaambiwa.
Lakini huna na nyumba itafungwa kesho.
si
Ulishaambiwa ya kwamba mwanaume ndio kila kitu. Mwanaume ni simba, mwanaume ni tajiri. Wewe ukienda kuulizwa nani ana pesa, mume wangu ana pesa kuliko kila mtu. Hata watoto wakicheza nje, babangu ako na pesa, babangu ana nguvu, babangu ni otero. Unaona vitu kama hivyo.
Ndio maana kusaidiwa inakuwa ngumu.
Sasa nikitoka nje, sasa hiyo dhana ndio inaleta shida. Mwanaume hata akienda popote pale hawezi akasaidiwa. Heri usaidie mtoto wa kike, kwa sababu Kiafrika tuliumbwa hivyo. Lakini ukitembea na mtoto kutoka Uchina, mzungu, umempeleka out, wewe ukilipa Uber yeye atanunua chakula. Lakini hapa kwetu mama yangu amekuwa kupe, ai,
Hapa hatufanyi 50-50 hapa.
Hawakubali, si wanasema wanaume hawakubali.
si atakubali, si hatukubali.
Lakini kwa nini tukubali tena 50-50?
Mtatusema. Mtatusema baba ye mjomba, mimi nakwambia ukweli, saa hii nipige simu nipata mtoto wa kike mwingine nataka kuoa, nimwambia kwamba jamani, njoo tukutane, atakwambia kwamba basi nitumie hela za Uber sana, anakwambia Uber na yeye upanda daladala ama pikipiki ikiwezekana, ananiambia mimi nimtumie hela apande Uber akuje.
Pesa za Uber na
Ehe.
Unaona, sasa sisi ni Afrika tuko hivyo, maanake tumeweka akili yetu kwamba mwanaume akosi ndio kila kitu.
Ndio kila kitu, yani mwanaume ndio kila kitu yani.
Unajua Rashid, hii mnaumizwa kwa sababu mnakubali.
Tunaumizwa.
Mm.
Wewe siku ya kwanza ukikutana na introduction yake, kama una hata koti utaazima, yes, hata tai utamtafuta Okinyo yuko wapi, ana kijigari chake kile kiviksi, nipe, si mnajua atapata inshallah.
Okinyi lakini hana gari mama. Ah, amina.
Na anayo uacha parking, labda wewe ndio
Wewe ndio
Oh.
hujaiona.
hujaangalia vizuri.
Sasa utaazima, utakwenda kwa huyo rafiki yangu, nipe zile viatu, kwenda vile ulivyo, hata kama una patipati, kwenda kujue mapema mapema una patipati, utapata.
Eh, utapata mke kweli?
Ah.
Nancy vipi?
Angalia vile Rashid ameshtuka.
Wanawake ni bora. Na ngoja Nancy, wewe
Aya!
Wewe na champali.
unakosea, unataka kuangusha wamama. Sisi tunakubali.
Siwaangushi, lakini Bimaliwaza.
Lakini mama, mimi naendaje kwa mwanamke ati kama Barkoa mtoto mchafu mama?
Wajua kwa nini?
Ah.
Hivyo ndivyo ulivyo, na hapo ndio utapata the right mtu ule anakuweza.
Ah. Ah, mama subutu sipati yoyote. Mwanaume mchafu.
Utapata si mchafu, umeoga umevaa, lakini huna kiatu bora.
Ah. Ah.
Kiatu bora unacho ni ile open, labda kwenda na hiyo hiyo.
Mbona asiende atafute kwanza pesa za kununua kiatu?
Sasa unaona hapo ndio unawaharibu, unawapoteza, unawapoteza hapo ndio wewe uwasaidii.
Ndo aanze kutafuta wanawake.
Kwani priority mama itakuwa kwanza ni mimi kimsingi ama ni mwanamke?
Ama mwanamke.
Wewe njoo vile ulivyo siku day one, nijue Rashid wangu ana shati moja.
Siku ile nilimuona sasa ni katika
Ah, mama unachoma, sina shati moja mama.
Hata ule gavana ana koti moja,
mfano, katika
Oh,
usijali.
mfano waelewe.
mfano.
Si tunaona vile unachoma kioo kila leo bwana, sikuangushi anko, sikuangushi.
Rashid ana mashati.
Na hata hayo hayafai kwa sababu anajieka anachoma kioo. Wengi wanafata foleni, wanajua Rashid akitembea sana labda akosi 30,000 kwa mfuko. Sasa hiyo ndio inachangia hamuwezi saidika. Njoo vile ulivyo na kuwa mwazi. Wajua yes, ukiwa mwazi kwa ule wa kwanza, sasa itakuwa chaguo ni lake, na hapo ndio Mungu aliwapa akili kuwa wajasiri. Like, aliwaumba muwe vile, lakini akakupa akili. Rashidi, hii akili yako utaitumia vipi? Sasa wewe kila siku utaki kuwa mnyonge, na tayari wewe ni mnyonge, huna kwenda kwa huyo huyo uliompatia date ulivyo, ni kujue mapema kabla hatujakwenda mbele. Na wewe usipoteze muda wako wala wakati, usinibebe mimi kwa kujidai unavyo na hakuna.
Kama alivyosema Abdalla, wewe unajua kuwa nyumba itafungwa na husemi, unangoja mpaka siku ile landlord atakuja hapo na kifuli ndio unaambia mke wako sasa tulishindwa kulipa.
Tunaganga vitu hakuna. Na usemi, unakaa tu. Na bibi akiwa ndani ya nyumba, wacha nikwambie, kila mwanamke ni mwerevu, japo watu ambao kila mtu ni mjanja na nywele zao, za wengine mi sioni kama zafanya kazi hapa, ndio akanyoa kipara.
Nimenyoa.
Kwa sababu leo hii mwanamke kila ukimpatia pesa yake ya kupika, kuna pali lazima ataweka kitu. Mwanamke bora, mwanamke ule ajua ndoa ni nini, ataweka kitu kando.
Atasave kweli.
Wewe ukija umwambie mke wangu, afadhali hata ujiite ujihisi useme kazini kulichelewa hela, ama huku nilikwenda kibario sikupata pesa.
Nimelemewa.
Huu mwanamke atakuelewa. Kwa hivyo tuna tatizo la nyumba, atakwambia basi mimi katika ile kitunguu bizari nini nimewekeza hizi, hebu jaribu na wewe utafute ya kuongezea hapo, itakuwa ni rahisi maisha.
Kuna anasubiri ni muombe ama naona ana macho. Kwani tu hapo nyumba si ni yetu sisi sote?
Unapaswa kusema.
Dalili ya mvua mawingu, amejua mume wangu amekosa ana hela. Yeye jamani, nani?
Si wewe ndio ulisema sisi wanawake tunajua kuwa wanaume wana pesa wakati siku zote.
Nancy, umekuja vizuri sana, Abdalla amekuja.
Amna.
Ulipe nyumba kabla huo mwanaume hajajua, utajua ujui. Sikio sura itakuwa chapati.
Hapana.
Kwa nini natosaidiana?
Tusaidiana.
Hapo amesema ati mimi tu nitoe pesa kabla hatujaambiana inatoka wapi.
Umemwonyesha wewe ni mnyonge
Wewe mwenyewe hata nikikupa fea, ukirudi jioni utaniuliza ulitoa wapi hiyo pesa.
Ah, mimi siulizi.
kidogo. Twende mapumzikoni, Bi Maliwaza, tutarejea na hiyo hoja.
Wewe unajua ndio nasema.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha hii leo tukizungumzia swala la je, kwa nini wanaume hawasaidiki katika ndoa, katika kazi, haswa ikifika ni masuala ya pesa. Usiende mbali, tutarejea papa hapa na mduara wa Maliwaza. Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha sehemu ya mduara wa Maliwaza, ambapo tunajadili je, ni kwa nini wanaume kusaidika ni ngumu kuliko wanawake. Na tuangalie tu baadhi ya jumbe zenu kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Kuna Jairus Mkhwana Zadok ambaye anasema hatupendi kusaidiwa, tunajiweza, lakini hamjatuambia mnataka tusaidike aje. Hapo ndio matatizo yanaanza. Kuna Doris Kituyo anasema mwanaume ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe kuliko mwanamke. Na kuna Mahaha wa Mahaha anasema wanaume hatupendi kusaidiwa kwa sababu hatutaki aibu ndogo ndogo. Wanaume wanaogopa aibu sana.
Umeoa kuna aibu kweli? Hamna aibu, umemuoa yuko ndani ya nyumba.
Na kuna Passing Glance ambaye anasema wanaume kujiona kujua sana na wakisaidiwa wanajiona wanyonge mno. Na kuna Chalo Mwene ambaye anasema kweli ni kwamba wanaume ametelekezwa sana pia hadi kwa sheria. La pili ni mwanamke ni kuwa mwanamke kwa sababu hutoa hongo bali si kwa pesa kutumia kuinua miguu ya huyo ana mambo mengi. Na kuna Saima Kips ambaye anasema ni kwa sababu mwanamke ameangaziwa sana kila mahali. Alafu mwisho Kanyaru Junior anasema wanaume sio walemavu, wanawake wametoka kwa wanaume, mwanamke ni chombo dhaifu, lazima asaidiwe.
Leo Kanyaru Junior anasema ukweli.
Eh, mwimbaji akaimba akasema mwanamke sio bajaji hata unapanda na kushuka.
Aha. Rashid, una maoni hapo?
Kuna Haji Madogo anasema wanaume ndio viongozi wa familia. Sasa akipewa usaidizi atajiona yeye kama ndo anaendeshwa na badala yake yeye ndo anafaa kuiendesha yeye hiyo familia. Makaka wa Makaka anasema wanaume hatupendi kusaidika kwa sababu hatutaki aibu ndogo ndogo. Moses Maywail anasema ni sawa tu kwa kila mtu, sababu mwanamke anafaidika na pesa za mwanamume hasa wa kutoka nje, mwenye tayari ameruka majukumu nyumbani kwake. Daisy Queen katika ujumbe wake kwenye ukurasa wetu wa Facebook anasema mwanamume anaweza kuwa na shida, ila ukitaka kumsaidia ni vigumu kwa sababu ako na kiburi na kichwa ngumu na majivuno mengi.
Ni kweli.
Anaona akisaidiwa atachukuliwa vibaya katika jamii. Nafikiri ni stigma na unyanyapaa. Na pia wanawake wamepewa attention nyingi sana, hata kama kuna kesi baina ya mume na mke wataegemea upande wa mke bila kumsikiliza mwanamume. Both a lady and a man have to be given equal rights. Eh? Passing Glance anasema mwanamume hawezi jinufaisha kama mwanamke. Mwanamume hutaka kujisaidia yeye mwenyewe na yeye mwanamke hujipendekeza, mwanamume hajipendekezi. Jumbe ya mwisho anaitwa H Samuel Opili. System na dunia zimekuwa convinced ili kuneglect boy child. For example, wife akinisumbua ni report kwa ofisi za GBV, kesi yangu nitaambiwa nianze kwa chifu. Oh, sijui vipi na I die tu hivyo. Let a woman try that. Mbio mbio hadi hahitaji usaidizi, hahitaji ushahidi. Anasema and this is resulting to a lot of brutal deaths. Boy child inabidi aone ndo apate justice. Heri auawe. It pains but the world should wake up. Juzi jamaa fulani ame repossess gari alinunua, imekuwa topic all on social media platform, but ingekuwa opposite hata hatungewahi jua.
Hilo swala la gari, ukishamnunulia mtu zawadi kama mwanaume, umenunulia gari, tukiachana, kwa nini unachukua hilo gari?
Ehe.
Limesajiliwa kwa jina la nani?
Kwa nani?
Hata kama
Mara nyingi huwa hata kama ni kwa jina la msichana bado huwa wanachukua tu, wataenda kubadilisha
Kama ni la kuandikia wewe Nancy, chukua tu, silichukui mimi.
Sasa we basi ndio nakwambia ni kati ya wale wanaume wanajua wanafanya nini, lakini kuna wale akikupa anataka tu ajionyeshe kwamba yeye ni mwanaume anaweza. Rashid, twende kwa mfano mtoto wangu hivi, kuna unajua kila kitu kina wakati na muda.
na mkiachana anachukua.
Kumetokea ugonjwa, huna mume wangu, na wewe wajidai kila siku wewe ndio mdosi nini, nikuache ufe hivi nikikuangalia?
Uwezi.
Kwa hivyo si lazima nitakusaidia. Kwa hivyo usiseme ati wewe unaleta kichwa, lete kichwa kwa wale wa siku moja come we stay, au ndio.
Ndio.
Lakini kwa mke wako unayemtarajia unaweza muoa, ama rafiki mmepita naye miezi kadhaa, mumehusiana kabisa. Mimi napenda mwanaume kama huyo, wakati ana shida ananihusisha, kwa sababu kuna leo na kesho. Je, kesho yeye akilemewa atasaidika na nani?
Nani?
Aya, apate majukumu ya kwao ni makubwa kumliko, na mimi labda Mwenyezi Mungu aliniruzuku ninacho, ama katika ile akili ya kina mama tumewekeza mahali chama, tunakwenda tunapata pesa nzuri, naweka.
Ndio.
Wewe usiponiambia, uniambie dakika mwisho, saidia kwetu, nitakushika mkono kweli? Hakutakuwa ya anza mapema na ndio best.
Kwa hivyo waseme mapema. Ndio mapema ndio. Nikuje kwako Mapema ndio best.
Maliza, maliza. Maliza hiyo ingine baada ya best. Mama na nini?
Wacha nikuje kwake Abdalla kwanza.
Nancy, Nancy.
Kuna swala la wanaume kudhulumiwa. Wachana hata mambo ya pesa. Kuna mtu ambaye amesema katika hizi jumbe akasema utapata ni Rashid ambaye amesema utapata kuwa wakati ambapo hata wanaume wanadhulumiwa wakati wanapeleka hizo kesi katika yale maeneo ya kuweza kutafuta usaidizi, unapata kuwa hawasaidiki.
Ni ukweli, ni ukweli kabisa. Ni nadra sana upate kwamba mwanaume amepata usaidizi ya haraka kama mtoto wa kike. Kwa mfano tutembee na wewe hapa nje na umenipora pesa kwa mfuko, tumetoka na wewe,
Mwanamke akakupora pesa.
siku hizi magaidi hao, wallahi nakwambia kweli.
Mnatoa wenyewe.
Aya, umenipora, sijakupa kwa hiari, umenipora. Sasa mimi pale kwenda kukuomba pesa, ukisikia mtoto wa kike anapiga kelele, analia, anaficha uchi.
Si hata kwamba ameonewa, anaficha uchi. Sasa manake watoto wa kike huwa wako na hiyo dhana ya kwamba mimi najua nikipiga nduru hapa nitakuja kusaidiwa. Na unaona sasa utakuja kupata wanaume wenzangu watakuja wanipiga kwanza, ya kwamba wewe hata waulizi wewe, mbona unachokoza mtoto wa kike?
Nduru nduru ndo inatusaidia. Kabla hata waulize ni.
Hauna adabu, huyo ni mtoto wa kike, kiume dhaifu, alivyosema huyu. Mbali mimi ndio nimenyanyasika.
Huyu nani mama?
Huyu mama samahani,
Alivyosema Bi Maliwaza.
Niweke daraja yangu. Naona kwambia waziwazi, tuambiageni hivyo waziwazi.
ni kweli sasa ni hasira imenishika sababu tunanyanyasika, mimi sina raha, tunanyanyasika. Sasa hapo utakuja kupata ya kwamba sintapigwa. Nikishapigwa nimepelekwa baadaye wakuja kuangalia sema oh, mama yangu, kumbe ilikuwa ni hivi, hatukujua. Sasa inafaa jamani, wakati ambapo watu wamekosana waweke chini wote wawili, huyu aongee, huyu aongee. Akishaongea wote ni utakuja kujua kwamba basi makosa ilitoka wapi. Lakini hii ya kwamba nduru na utoka kwa nyumba, mwanaume kuna mke kwa nyumba anapiga mmewe na yeye anapiga nduru.
Amutaki.
Yeye anapiga nduru, majirani nauliwa.
Ndio usimuue.
Amenipiga domo, majirani pua.
Nancy, hapa
Ha, sasa mimi pale na nguruma, yeye analia. Watu kuja, napata damu linatoka kwa sababu kwamba alikuwa ananipiga, alikuwa ananipiga. Nampiga kivipi?
Lakini mara nyingi huwa ni self defense kwa sababu anakupiga
Ukisikia nduru ya mwanamke si hata kwamba amekosewa, tena machozi yenyu huwa iko hapa, si hata kwamba amekosewa, anaficha uchi. Kuna kitu fiche anajaribu kuificha, kuikanyaga chini. Kwa hiyo
lakini ashajua asipopiga nduru apate usaidizi. Wewe wakati utasimama kutoka pale ambapo amekupiga utampiga sana, kwa hivyo lazima atafute usaidizi.
hii dhana ya wanaume ya kwamba nikilia, ya kwamba nikionyeshana kwamba mimi nanyanyasika, nitadauliwa, nitachekelewa, watanichukua vipi, ndio inaharibu wanaume. Hiyo ndio inafanya wanaume wengi wanakufa kimoyomoyo, wanakufa kindani ndani, kisha baadaye ikilipuka unapata mwanaume amefanya kitu ambacho hata wewe
si ndio muwe na uwazi.
Kweli.
haukutarajia, anajiua ama amefanya kitu ile ambacho ama anatoroka anaenda kabisa, aongei.
Anakuacha, anawaacha, naacha familia.
Unaona? Sasa serikali na wahusika wakuu inatakikana sasa wabadilishe hii dhana ya kwamba wajue ya kwamba ikiwa hii kesi imeletwa mbele yetu, tusikize wote wanasema nini, na wachukue hao watu wote wana haki. Sasa mmoja tena haki kwamba mtoto wa kike tuangalie kwa njia ya udhaifu. Wanaume wengi hapa hata wako magerezani kule wanauza kule kwa kosa hawajafanya, ya kwamba huyu amenibaka, hajakubaka. Huyu umemwekelea hajakubaka, hata Mungu anajua hajakubaka.
Kwa sababu nyinyi ukishikwa pale pale ujitoi kinaganaga. Jambo hapa linaleta tatizo ya nyinyi kupitia haya yote ni kwa sababu mmechukua mkajifanya, yani mnajua zaidi, mnajiweza, hamtaki kusema. Ya mwage waziwazi. Kama ni ya moto ya mwage, akichoma mtu atajua vile atajitibu. Lakini wewe wafanayo umewekelewa hayo yote, bado tu na nyamaza, unapelekwa mpaka kizimbani. Unangoja nini? Si unangoja kufungwa?
Na mara nyingi kuna ushahidi.
Lakini wajua pia kuna swala moja pia lazima tulielewe.
Naam.
Okay, sawa, hatusemi kwamba ati mwanamume ni strong kiasi cha kwamba yuajiweza kila kitu. In fact nyinyi wanawake ndo mnatusaidia sana sisi kuweza kumove.
Good.
Hilo ni jambo liko wazi kabisa. Lakini sasa kuna ule mimi GK.
Unakunywa nini leo? I don't mind.
Lakini nitakwambia.
GK ni nini?
Lakini kuna ule mfumo ambao umewekwa ambapo Abdalla anajaribu kuzungumzia mama. Ni kweli mimi ni mwanamume, kuna vitu ambavyo wakati ukifika nafaa niseme, lakini kuna wakati ambapo sifai tu.
Ehe.
Wajua wewe kusoma sema sana nyinyi wanawake. Wewe uniambie mama Maliwaza, kila litakapotokea mimi nasema tu, wewe mwenyewe utaniona vipi?
Lakini kama ni dhulma.
Ni kweli, lakini
Lakini kama ni dhulma
Bwege, utakuwa na bwege.
wacha
Kama kuna
hapo siku hizi.
dhulma, hata kama amekosa
ushahidi wa hii kama kuna ushahidi wa dhuluma nimefanyiwa, sawa, nitaliweka wazi. Lakini pia kuna vitu vingine. Kuna mambo mama mimi husema kuyastiri ni muhimu kuliko kuyaweka wazi.
ni muhimu kuweka.
Yeah.
Although ni ukweli hata ukiliweka wazi utapata usaidizi, lakini saa nyingine ile izara jifiche aibu.
Aibu kwako nyumbani, mke wako.
Unateseka.
Yaani nyinyi mlivooa, si mnaambiwa ametoka kwao, amekuja kujenga familia yake. Sasa hii kujenga familia yako ni mimi na wewe, kwa nini wewe unifiche?
Lakini si utaona kama ameshindwa kujenga kwa sababu kama kila wakati analalamika.
Ambapo nita ngoja Nancy. Sasa yeye ataficha, labda maybe alichukua mahali pesa kwa rafiki yake, kwa Abdalla nini, amelemewa, ambapo mimi ningeziba ule ufa, yeye akanyamaza nayo.
Mkopo.
Anakuja mpaka tuona sofa zenda, Ma TV enda
Zanadiwa tu.
Hawasemi mapema.
zanadiwa. Kwa nini hiyo? Mimi ndio nataka wanaume wawe uwazi, ndio utaona ndoa hazitavunjika na wataheshimika. Manake pale umekosa heshima kwa mke wako, umekosa heshima kwa jamii, umekosa heshima mpaka kwa majirani. Manake kumeendaje na huu kila siku bibi akaanga afanya nini, ala nyama, hakuna siku ya kula greens peke yake, kumeendaje? Mpaka maswali mengine unapata mama watoto anaulizwa, anachanganyikiwa, hajui ataanzia wapi, hajui hata kitu kileta ndani ya nyumba. Kama umekichukua kwa sababu unataka kumridhisha mke wako, rafiki zake wakija waone yuko sawa, umekichukua kwa mkopo. Mwambie hivi, mimi nimechukua bajeti yako, tengeza mama. Sasa usio unataka hii na hii, usilete ati lazima tule nyama hapa, tuna vyombo vya wenyewe vyataka kulipwa. Ni muhimu, hata yeye atachangia, kama anauza karanga yake ama anauza viazi karai hapo nje, ata donate kukustiri, kwa sababu wewe ni wake. Sasa ameanza maisha ya kufundishwa.
Ya, Bi Maliwaza, unataka watu wakue siku hizi wanaitwa understanding wife.
Yes, hiyo jukumu ni lazima tuwe nayo kwa sababu
Badala understanding mathematics.
kwa sababu ngoja nikwambie, Nancy leo amekuoa wewe ni wake.
Understanding wife ngumu.
Sasa wewe niambie leo ukiwa hata na milioni Abdalla aje ashikwe na unaona anaenda kufungwa na una milioni, utakaa tu hivi Abdalla akafungwe kweli na ni mume wako?
Lakini unajua inasemekana kuwa wakati ambapo unaanza kumsaidia mwanaume kwa mara nyingi, utamsaidia miaka yako yote.
Hakuna, hakuna.
Angalia zile hadithi za wanawake ambao wametoka katika ndoa ambapo walikuwa wanasaidia. Kitu cha kwanza wao ulia wanasema nilimsaidia sana nikamtoa mbali.
Naye
Ukianza kumsaidia anakaa naweka mguu juu ya ingine.
ngoja nikwambie, na pia mimi nalaumu hao wa mama.
Kweli wapi?
Ngoja nikwambie, pia mimi nalaumu hao wa mama. Ninapokusaidia nakwambia pale tulitoa turudishe.
Utamsemea wapi sasa?
Si uko naye, unamwambia hii nimetoa kwa sababu leo umepungukiwa. Kesho ukipata cha ziada na wewe lete turudishe pale. Juu mimi naweza weka, wewe huwezi weka kwa sababu ya matumizi yenyu ya rojo rojo haya kila mahali mahali. Kwa hivyo pia mwanamke ndio kutaka haya yote yaje Rashidi. Ni vile unasema kwa nini tukae kwa mduara? Na unaona jambo lolote lile, kama wewe ukiwa na nyumba na mume wako mmefichana, hakuna mduara uko hapo. Sasa mtakuja sasa mwataka kuweka mduara, maji yamemwagika na azoleki.
Lakini mama Nancy amezungumza swala muhimu. Nancy amezungumza swala muhimu. Hatukatai, tunaomba usaidizi kutoka kwenu wakati tumezidiwa, na nadhani pia waume lazima tuwe open. Wakati unazidiwa usife peke yako, tuwafateni hawa roho zao ni dhaifu, watatusaidia
Na watushike mkono pia wao.
na miguu pia tutawashika.
Sawa.
Na Nancy hapa amesema swala zuri. Okay, wako waume ambao unamwona ana shida mama, unamsaidia, lakini ni kweli mtu umemsaidia yuachora 4 badala achore 7.
Anakaa pale.
Sasa ndio hapo mimi nalaumu, ndio
Anachukua gari lako ndio anaenda kubeba nao.
Tena yuajishebedua mwanzo ajitumi kwa sababu wamsaidia kila siku.
Michipuko. Ndio.
na wewe ndio unatakana umwambie huyu mtoto wa kike si anaganga nyumba yake isiporomoke.
Shetani.
Lazima amwambie mimi leo nakusaidia kwa sababu mimi ujiini, ukiniambia nunua nguo ya 1000 mimi nanunua 500, hii 500 naiweka, na wewe pia jipurupushe.
Lakini sio wanawake wote mama walio na nguvu za kuambia waume zao hivyo.
Kabisa.
Basi hawawapendi, wameolewa nini?
Si kupenda.
Hapo hakuna ndoa.
Sikupenda.
Unaangalia pia matamshi saa ingine. Unaweza ukamwambia huyu, lakini sasa huyu ndio head of the family, namwambiaje hivi?
Bas, mwambie.
Alafu kuna wengine wana ile huruma. Okay, sasa nitamwambiaje na mume wangu tumeunganishwa pamoja.
Pamoja, good. Lazima hilo swala likiwa pia wewe mtoto wa kike utengeze nyumba yako. Nyinyi ni kutafuta mkajigamba, na sisi ni kujenga nyumba. Manake ofisi ya nyumba ni mama. Ofisi zile nyinyi mwenda kutafuta pesa ndio zenyu. Kwa hivyo mimi nisipoganga nyumba yangu ndagangiwa na nani? Ndio unaona ndoa zinakuwa.
Lakini ukianza kumuuliza pia ataona ni kama unamdharau. Atasema kwa sababu unanisaidia ndio maana unataka kujua hizi pesa nilipeleka wapi, kwa nini.
Kumuulizaje? Good, umekuja vizuri vizuri. Na hawa wanaume vile hawapendi kuambiwa.
Hawapendi hata kuulizwa.
Unavomwambia hivyo sasa atajituma mara tatu kwa sababu ndiye asirudi kwako kuja kuambia nipe, umemjenga. Yes.
Kwa hivyo lazima uulize maswali ndio.
Maswali uliza mpaka akinai. Ase, kwa sababu juzi ulinisaidia 500 ndio unanisukuma hivi. Ehe. Atatoka katafute zaidi ya 500. Umetengeza boma ukutengeza.
Aha, Abdalla, mbona mkisaidiwa sasa mnakuwa Comfortable.
No. Mimi kusema kweli nimesikia mjomba na mama jinsi unavyoongea, wote wako sawa 100%. Lakini tungependa tujue ya kwamba ndoa ni ya nani? Ndoa sio yetu, ni kama binadamu. Ndoa ni jambo la kiroho. Ndoa sio ya binadamu. Ndoa alitengeneza ndoa ni Mwenyezi Mungu. Ndiye aliunga ndoa, ndiye aliumba ndoa. Sasa wakati ambapo Mungu amewa, manake wakati chochote ambacho wewe mwanamke unafanya kwa nyumba yako, kama wewe unaamini kwa Mwenyezi Mungu, kimbia kwa andiko ujue kwamba ile kitu ambacho nataka kufanya inaandamana na vile Mungu amesema. Kwa sababu Mungu amesema kwamba mimi nitawacha kwetu, wewe yeye aache kwetu, tuungane tuwe kitu kimoja ili tusaidiane.
Kimoja, yes.
Kwa hivyo wewe kumbuka ya kwamba Mungu ameniumba nisiwe mbele ya huyu. Mimi ni shingo, siwezi pita kichwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno wakati unaambia mmeo, unapima, unachunga ya kwamba isiende ikamdhalalisha yule mume, kwa sababu Mungu ameweka huyo mwanamume awe kichwa. Sasa wewe ukipata mwanaume ambaye ukimsaidia amekaa pale tu amekaa, jambo la kwanza ambalo uko nalo ujua kwamba una mlima. Ambia Mwenyezi Mungu, Mungu ni wewe ulitamka kwa kinywa chako, niwe msaidizi, nimsaidie huyu. Naye mimi nimekuja mbele yako unisaidie mimi na maarifa, unisaidie mimi na nguvu, ili nikimwongelesha mume wangu apate kusikia. Kwa sababu kuna watu wengine hata kumuongelesha vipi, hata upige nduru, hata upige tarumbeta, hata sikia. Lakini ukiweka zote mbele zake Mwenyezi Mungu, ambie Mungu ya kwamba tawala Baba, nimekuomba. Wallahi tena nakwambia kwamba huyo mwanaume atakuwa anakuja kwamba nakwambia mke wangu kaa chini hapa, inafaa tufanye hivi na hivi, mama ikoje? Hata mshahara yake hata kuwa anajua amepata pesa ngapi, anakupatia wewe, mama tawala, fanya nayo hivi, kwa sababu mwanamke ni mratibu mzuri sana katika familia. Sasa mwanamume akijua Mungu atamwekeza akili ya maendeleo katika nyumba, atajua kwamba mke wangu ni mratibu mzuri, mimi nampatia kila kitu. Mungu anamtolea ile akili ya kwamba jamii yetu, marafiki zangu, nini nimeweka kwa familia yangu, anawaweka nje, anasema kwamba ni mimi na mke wangu. Maanake Mungu amemlekea ile akili ya kwamba huyu ni msaidizi wangu, ananisaidia tupate kuendelea, tusonge mbele.
Lakini kama huyo mwanaume sasa amekwama, hana maendeleo, yeye ndio kichwa cha nyumba, lakini sasa hana pesa, anasaidiwa.
Ndio maanake Mungu ameleta huyu kuja kunisaidia. Ndio maanake Mungu amekuleta wewe uje unisaidie, kwa sababu amejua vizuri sana ya kwamba peke yangu sitaweza.
Na ndio tulikuwa tunauliza kwa nini tabia hubadilika wakati wale ambao unasaidia unapata ndio hata wana vichwa ngumu zaidi kuliko wale ambao hawasaidii.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Unajua kuna kitufe fulani mwanamke akibonyeza kwa mwanaume na kuambia kwamba mwanaume anakuwa mjinga, anakuwa mpumbavu, mapenzi yanakuwa ya kijingajinga, hata kumwambia kwamba inapotea.
Wigo inapotea.
Inapotea kabisa, nakwambia kweli inapotea. Hii ya kwamba hata kuona kama wewe ni malkia wake. Ukimwambia kwamba dadi si tu, sema kwa njia ya mahaba na njia ya utulivu na njia ya heshima. Dadi, nilikwambia kwamba tufanye hivi na hivi hivi na hivi. Utasema amenitaje? Amesemeje? Hiyo sauti imekuwaje?
Wa sasa.
Kwa sasa wanaume wa leo na wajana ni kitu kimoja.
Lakini utaitwa dadi kweli wakati hutoi pesa?
Mungu abadiliki.
Sasa kama utoe pesa uitwe dada.
Nancy. Nancy.
Majina yanaambatana na pesa.
Abdalla, umemsikia?
Sasa haya anaabudu pesa sasa. Hapendi pesa, anaabudu pesa. Unajua kuna kupenda pesa na kuabudu pesa.
Wewe unadhani utaitwa tu majina mazuri mazuri?
Bila pesa.
Sasa hapo ndio wanakosea.
Ankuwa
Unajua
Sikukosea, hakuwa
Njoki huyu. Badala ya Onyancha.
Mimi ni Onyancha bado.
amekuwa Njeri.
Mimi si Njeri.
Nakwambiaje, hakuna hiyo.
Haya majina yanakuja na kiwango.
Sofia na nani, kila mtu anapenda pesa kama vile Nancy anasema,
Ni kweli.
Kila mtu anapenda na usiabudu.
lakini sasa na usiabudu. Ni kweli, nyinyi ndio mnaziabudu, maanake zikiwa kwenye mifuko yenyu kutoa, mwajua mpaka kuhesabu.
Naam.
Imagine akiingia mfuko nitaka 100 itatoka 100, haitoki hata 1000 kwa vile wao wameziabudu.
Anahesabia huko ndani. Ama chini ya meza.
Kitu nzuri tu ni ile nasema, kuwa mwazi kwa mke wako, mwambie hata unapata milioni, hata kutoa kwa mfuko bila idhini yako, lakini pale pale atapata njia ya kufanya nini, ya mwelekeo. Ndio mtengeze familia bora. Kwa sababu ukimleta mwenye kupenda pesa na wewe ile pesa huwezi pata kiwango chake, pale hakuna harusi, mlipoteza wakati na mmepotezeana muda na miaka.
Mlipotezea watu wakati.
Yes. Kwa sababu ya nini? Hutatulia kwa sababu hakuna. Kwa vile tafuta ule unaona utaezana naye. Abdalla, kama wewe hivi ulivyo, tafuta kama wewe alivyo, na mfuko uwe wazi kwa mama watoto. Sio mama watoto anapotaka wewe unabana, ukiishiwa unakuja ati sasa unajua Na juzi unatangaza unatoka nini South Africa, Unakuja kumwambia mama watoto, unajua utajua vile utafanya, hakuna chakula.
South Africa. Italy.
Vipi? Hata mimi sitatoa, kwa sababu wewe yale yote unaganga unayaharibu.
Na mtazamaji, bila shaka muda ungeturuhusu tungeendelea kujadili mada ya leo ambapo tulikuwa tunasema mbona wanaume wanapata ugumu kusaidika. Na kabla tufunge, ningependa tu Rashid useme neno moja kabla tumalize.
Umesema niseme Moja.
Neno moja. Usiseme neno moja.
Mimi Nancy, kitu ambacho nitasema kwamba mtu akiwa na shida asikae nayo, iseme, kwa sababu wakati unasema kidogo nusu yake itakuwa imesuluhishwa.
Kabisa.
Kitambo chake tutakuja kupata ndani ya nyumba, wewe mfariki, kumbe una shida na watu hawajui. Lakini jamani, waume tuhitaji usaidizi, tusaidieni tena usaidizi mkubwa, tuombeeni.
Pesa zipo. Na nyie mujiombee pia.
Bi Maliwaza, tukimalizia dakika nusu.
Aya, mimi nasema tu waume wawe na uwazi, waache uongo mwingi katika ndoa, wajifungue. Ujue ule mke umeoa ndio wako, sio ujisifu na huna kile unacho, hata kama ni kiduchu, mwambie uwezo wangu ni hii, ndio usimbebeshe majukumu yale hawezi juu hata wewe utapima ndani ya nyumba vile mtaishi.
Kabisa. Abdalla mama.
Mimi ningependa tu kusema kwamba popote mtu alipo, waheshimiwa wasikilizaji, tuweke kila kitu kwa Mwenyezi Mungu, tumwachie atawale jinsi alivyotuleta duniani, anajua hatima yetu. Naam.
Naam, shukran mtazamaji kwa kutazama Kudzacha. Shukran kwa kuchangia kwenye mada yetu kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Mduara wa Maliwaza. Bila shaka wiki ijayo tutakutana papa hapa. Naitwa Nancy Onyancha na kutakia utazamaji.